Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Alhamdulillahi alwahid alqahhar alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzili, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake kitukufu, fa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafaraku, shikamaneni na kamba aliyokuleteeni Allah subhanahu wa ta'ala, shikamaneni na dini, wala tafaraku, wala msije mkahitilafiana katika dini hii ikawa mwajengeana uadui. Allah subhanahu wa ta'ala ateremsha aya ya waelekea Waislamu wa zama hizo, Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kwanza wao, wa pili wao kundi la wahamiaji waliotoka Makkah al-Mukarrama kuelekea Madina, la pili kundi wapokezi waliopokea watu wakazi wa jiji la Madina, Al-Ansar. Aya inaendelea, wazkuru ni'matallahi alaikum, na kumbukeni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoko juu yenu nyinyi watu wa jiji hili la Madina. Neema ipi? Iz kuntum, pindi mlipokuwa maadui, iz kuntum a'daan, mlipokuwa maadui, Fa'alafa baina qulubikum, Allah subhanahu wa ta'ala akaziunganisha nyoyo zenu kumleta mtume mtukufu. Imekuwa ni sababu Ausi na Khazraj kuungana kuwa kitu kimoja. Ausi ni kundi moja, Khazraj kundi la pili, watoto wa babu mmoja aliyetoka kahamia kutoka Yemen kahamia Madina, akazaa na kuzaa na kuzaa, babu na babu na baba na mwana na vijukuu na wajukuu, wakajikuta watu wa mtu mmoja ni makundi mawili tofauti. Halafu wakajengeana uadui, kila mmoja ataka kumpokonya mwenziwe, kila mmoja ataka kujitetea dhidi ya mwenziwe. Silaha zikachongwa na zikanolewa panga. Watu wapo tayari muda wowote kwa lolote, hata kama kutoa roho, roho na zitoke. Wakaletewa mtume, akawaita kwenye dini hii, ingieni katika dini, na dini ikateremsha aya. Kwanza, wa in taifatani minal mu'minina qatatalu, ikitokeza makundi mawili baina ya waumini wazozana, wataka kupigana, fa aslihu bainahuma, hatua ya kwanza ni kuwasuluhisha. Fa in fa'at ihdahuma faqatilu lati tabghi, ikitokeza wakati wanasuluhishwa watu hawa makundi haya, limetokeza kundi likajifanya kwamba wao ndio wakaidi, hawataki kusikia amri, basi wengine wote wakusanyike wawapige vita wale ambao wamejifanya ni makaidi. Hii ndiyo hali iliyokuweko Madina. Aya ikateremka, wakasuluhishwa. Baada ya kusuluhishwa wakawa ni kitu kimoja. Ndio ikaja aya fa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni na dini, shikamaneni na kamba. Kamba yenyewe ni dini ya Allah. Shikamaneni na kamba yenyewe kwa pamoja, wala tafaraku, msije mkawa mbali na kamba hii. Na aya nyingine, inna khalaqnakum min dhakari wa untha, hakika sisi tumekuumbeni. Allah ndiye asema, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na wa kiume na wa kike. Waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu, tukakujalieni baada ya kuumbwa mkazaliwa kumpitia Adam na Hawa. Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia ni makundi na makabila ili tufahamiane tu. Ukimuuliza wewe ni nani, akikueleza mimi Mngoni, unajua katokea kusini. Wewe ni nani, akakueleza Mzaramo, pwani. Waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu, tumekujalieni muwe ni makundi kutoka kusini, kaskazini, magharibi, na mkajinasibisha na lahaja zikawa kabila, si kwa jengine, litaarafu, ili mjuane nani katokea wapi na si vinginevyo. Inna akramakum indallah atqakum, hakika mtukufu kati yenu ni yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala kuliko wenziwe. Aya inakuja kutusawazisha kwamba hakuna tofauti ya mwekundu wala wanjano, mweupe, mweusi, mrefu, mfupi, mwembamba, miraba minne. Hakuna tofauti baina yao kwenye dini, na wote wataamiliwa muamala mmoja, ila utukufu utapatikana kiyamani kwa yule ambaye atakayemcha Mola wake subhanahu wa ta'ala. Huu ndio udugu katika Uislamu, na huu ndio ujumbe wa kipekee ambao Uislamu umekuja nao. Bali siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Yupo faragha na sahaba wake, wazungumza mawili matatu. Tahamaki sahaba mwingine kwa mbali amepita. Huyu kwa uchungu na mahaba akamweleza, ya Rasulullah, inni uhibbu dhak, ewe mjumbe wa Allah, mimi yule nampenda mimi lillah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ahabarta, je, mapenzi yako, mahaba yako, upendo wako kwake kwa ajili ya Allah, je, umemjuza mtu huyu akaelewa kwamba wewe wampenda kwa ajili ya Allah? Farada sahaba, akarejesha sahaba, la, sikupatapo kumwelezea. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yalla, mguu mosi mguu pili, kampe habari hizi za mahaba. Akaenda mbio, fala hakabiha, akamfuata sahaba mwenziwe akamweleza, ya hadha, ewe mwenzangu, inni, mimi uhibbuka fillah, nakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba mwenziwe akamjibu, ahabbaka man ahbabtani fi, na akupende yule ambaye amepelekea unipende mimi. Faraja ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahaba akarudi mguu mosi mguu pili kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamweleza tukio, nimeshampa habari. Madha qala laka, baada ya kumpa habari kakueleza nini? Faqala li ahabbaka man ahbabtani fi, amenieleza na nipende mimi yule aliyepelekea nimpende, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio ujumbe wa dini yetu. Tumo katika kusawazisha kasoro mbili tatu ambazo zinaweza zikawa zimetokeza baina ya watu wawili. Tumo katika kujenga misingi ya mahaba na upendo na udugu katika Uislamu. Katika jumbe hizi tulizokupa, wapi ulikouona uadui katika jumbe hizi? Na lipi hasa litakalo kufanya umfanye mwenzako kuwa ni adui? Wapi twenda? Na mimi natangaza kinywa kipana, inni uhibbukum fillah, enyi mliokuweko hapa, natangaza kinywa kipana, mimi nizungumzaye na kupendeni lillahi subhanahu wa ta'ala, na kupendeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila Allah mimi nisingekuweko hapa. Hamnijui, hamjui kwetu, sikujuini, sijui kwenu. Tumekaa lillah. Hivyo tunaomba ujumbe huu na wewe umpelekee jirani, na jirani yenyewe usije ukamtenga jirani eti kwa kuwa jirani yako yeye siye Muislamu. Ujumbe huu hutomfikishia, utakuwa umedhulumu nafsi yako kasa. Nani kakueleza kwamba Muislamu hawezi akampenda yule aliyekuwa si Muislamu? Aliyekudanganya ni nani? Kwani baba yake mtume, ami yake mtume aliyemlea na Uislamu wake, kwani alikuwa Muislamu? Hakuwa Muislamu abada, bali kafa akiwa si Muislamu kabisa, amekataa ujumbe wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingawa alikuwa tayari kumtetea. La yanhakumullah, Allah hakukuzuieni anil ladhina lam yuqatilukum fid din, hakukuzuieni muwe na mahaba na upendo na ujirani mwema na udugu na wale ambao sio Waislamu. Hawakukupigeni vita katika dini yenu eti kakufanyia chuki wewe kwa kuwa Muislamu. Watu wa aina hii hatuwafanyii chuki. Tunaomba kutangaza kinywa kipana jijini penu, kijijini hapa, waliotuzunguka hapa wote hakuna hata Muislamu mmoja. Lakini sasa mimi binafsi mwezi wa 26 naenda kuupiga hapa. Kwani nani anayenipatia kula? Si hawa hawa waliokuwa sio Waislamu?
Naomba kutoa taarifa hizi hasa rasmi. Hawa wanaotuzunguka sio Waislamu, wala hatuna jirani Muislamu. Na Muislamu tuliye naye hapa kwenye kikao hiki ametembea masafa kufuatia msikiti, lakini twala twanywa ni hawa hawa majirani waliokuwa sio Waislamu ndio wanaotulisha, ndio wanaotunywesha. Hata mkituona twalima ni wao wametupatia jembe. Ikitokeza tumependeza barabarani ni wao ndio walitupatia sabuni. Uadui gani tuwafanyie ndugu zetu hawa? Twatangaza lillahi kwamba na sisi tunakupendeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi majirani zetu. Ingawa kuna tofauti ya imani yetu na imani yenu, dini yetu haikutuzuia kuwa na ujirani mwema na nyinyi. Huu ni ujumbe unakuendea wewe Muislamu kwamba tuamiliane nao kwa wema, maana dini haikutuzuia kuamiliana nao kwa wema. Natumai nimefikisha, na aliyekuwa hakuelewa japo baadaye anaweza akauliza maswali ili aeleweshwe, badala ya mtu akaondoka pengine kaelewa ndivyo sivyo. Ujumbe umefika. Lengo ni kudumisha mahaba baina ya watu. Tunaomba kuingia kikao. Kikao chenyewe lengo ni tafakur. Kila mmoja afikirie ni kadri gani aliwahi kuendea kinyume ujumbe huu, ujumbe ulio ndani ya dini, ujumbe huu kiadri gani aliwahi kuendea kinyume, na apange mkakati ndani ya chini ya dakika 5, apange mkakati vipi ataondoka ni mbichi, mtu mpya na azma mpya kwamba anakwenda kuufanyia kazi ujumbe huu. Ikiwa hakupatapo kuufanyia kazi, ataufanyia kazi, na imetokeza aliwahi kuufanyia kazi, ataufanyia kazi kwa kiwango cha ubora ulio wa juu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Apaswaye kushukuriwa na kuhimiliwa ni mmoja tu, lam yalid wa lam yulad, hakuzaapo bali aliumba. Walam yakul lahu kufuwan ahad, hakutokezapo yeyote kati ya wale aliowaumba akafanana naye. Wachilia mbali kufanana naye, japo kulingana naye kwa lolote. Ni yupi? Alwahid alqahar, ni mmoja mteza nguvu. Akiamua ondoka dunia pamoja na mali ulizonazo, waondoka dunia. Akiamua ondoka dunia pamoja na utukufu ulionao, waondoka dunia. Huwa alwahid, ni yeye peke yake, alqahar, mteza nguvu. Nani anayesahau leo hii kwamba dola hili limo kwenye majonzi? Siku mbili tatu wametangulia watu watatu au zaidi ya hapo, vigogo wa nchi hii. Aliwahitaji yule aliyewaumba, na wale vigogo walikuwa na magadbod, wala gadbod hakuona muda gani wamekuja kumchukua kiumbe. Eha, turudi kwa Mola wetu. Kwa kiburi chochote utachokuwa nacho, hata ukataka kuamua kumfanyia mtu uadui, au ukawa ukajiona wewe ni hodari wa kuwajibu watu vibaya, eha, hunaka tambua kwamba yupo Alwahidul Qahar, mmoja mteza nguvu. Akikuhitaji akakukuta na hali hii, una kinyongo na ndugu yako Muislamu, una kinyongo na jirani, japo aliyekuwa siye Muislamu. Eha, bali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, nafupisha, Nikidhani Jibrilu itatokeza siku moja akanieleza kwamba na jirani naye ataanza kukurithi. Jirani iwe ni Muislamu si Muislamu, madamu ni jirani anahusika. Insha Allah, msikiti wetu tunajijua waumini wa hapa, na kila akitokeza mgeni huwa tunatambua kuna mgeni ametokeza. Huwa kawaida yetu tunataka kuwajulia hali wageni, ili kama kahamia kweli tujue wapi aliko, ili ikitokeza mimi nimedondoka hapa, aendi akaitwa aje anistiri, anikafini nikazikwe, au kinyume chake kadondoka huko aliko tumfuate. Tutamfuata wapi tusipopajua? Tunao wageni wawili watatu, tutaomba insha Allahu taala kabla hawakuondoka tuwatambue. Upande wa wanaume wapo na upande wa wanawake yawezekana wakawepo. Kwa hiyo mtatusimamia nyinyi mlioko upande wa wanawake. Tunaomba kusita hapa, tumuelekee Mola wetu tukiwa wenyewe tunatarajia kwamba akiamua hata baada ya dakika 5 tutajikuta hatupo pamoja, baadhi yetu wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tujalie hii ndio swala yetu ya mwisho kukutana. Wa akimu swala,